Alivyomkosea Mungu, Mungu akamtoa katika utawala, akamnyang'anya nguvu zote, akamtupa kuzimu. Kule kuzimu akabuni, akasema sasa nitanyang'anya dunia, nitamdanganya Adam nichukue dunia. Akaichukua kwa uongo, akaitawala. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Yesu alikuja kama mwanadamu, alikuja kama alivyokuwa Adamu. Adamu alikosea kwa tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, kwa kuutazama ule mti, kwa kuutamani na kutaka awe mtu fulani. Tumeelewana? Lakini Yesu akayashinda hayo majaribu kwenye Luka 4 alipojaribiwa na shetani. Kwa hiyo Yesu akasulubiwa pale msalabani, akawafanya tena mashetani si kitu, akafufuka katika wafu, akasema nimepewa mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani. Maana yake mbinguni ni kwangu na dunia ni ya kwangu sasa hivi. Dunia aliyoipoteza Adam ni ya kwangu. Dunia aliyodanganywa Adam akaiuza ni ya kwangu. Kwa hiyo wote walio ndani yangu dunia ni ya kwao. Mashetani hawatashinda. Haleluya. Tumeelewana? Hakumshinda Mikaeli mbinguni. Namba 2, andika, ninaye mkuu kuliko Mikaeli. Ninaye mkuu kuliko Mikaeli. Yesu Kristo ni mkuu kuliko Mikaeli na wale malaika wote. Ukisoma Waefeso 1:22, akavitia vitu vyote chini yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote. Hivi vinavyotajwa ni viti vya enzi, ni enzi, ni mamlaka, kila kitu. Namba 3, andika, amefanyika bora kuliko malaika. Amefanyika bora kuliko malaika. Waebrania 1:4. Waebrania 1:4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko la kwao. Malaika Mikaeli ni mdogo sana kwa Yesu Kristo. Malaika Gabrieli ni mdogo sana kwa Yesu Kristo. Malaika wakuu wa mbinguni. Unajua mbinguni kuna malaika wenye vyeo mbalimbali. Sisi tunamjua tu Mikaeli kwa sababu ameandikwa, lakini kuna wakuu wengine. Mbinguni ni kukubwa kuliko duniani. Kama duniani kuna marais, sisi kuna wakuu wa majeshi, mbinguni kuna vyeo pia. Yesu Kristo ana cheo cha juu kuliko vyeo vyote vya malaika wa mbinguni, wa duniani, wa kuzimu. Amefanyika bora. Hili neno amefanyika bora maana yake amepewa excellent name, jina lililo bora kuliko malaika wote, kuliko hata jina la shetani. Unajua shetani ni malaika, ana sifa za umalaika, na inatakiwa tujue malaika wakoje. Saa nyingine kuna somo la malaika tutakuja kujifunza. Ukijifunza somo la malaika wa Mungu pia utamjua shetani alivyo. Tumeelewana eh? Kwa mfano malaika wana sura, wanavishwa utukufu. Malaika wana utukufu. Yaani malaika akitokea hapa, unaweza